Naam, mtazamaji wa Informative TV, ni kushukuru sana kwa muda wako thamani na kufuatilia hiki ambacho tunakifuata. Kwenye comment hapa tuambie unatazama kutokea wapi ili uweze kuzungumza nami. Na mimi, je, unahitaji kusoma nini na wapi ndoto yako ipo? Kupitia hapa Informative TV, Global Education Link itakusaidia. Kaka, majina yako tafadhali?
Naitwa Deodatus Thomas Ndaluka. Nimetokea mtaa wa Goba.
Kutoka Goba. Sasa nataka kufahamu kwanza kabla kujua unakwenda wapi kusoma, nataka kufahamu elimu yako ya sekondari ulisoma wapi?
Nilisomea Ames Secondary School ambayo ipo Bagamoyo, nikafanyia mtihani Mbweni, maana sasa hivi campus imegawanyishwa. Kwa hiyo tumemaliza wote Mbweni, tulikuwa 100 na ufaulu wote wa 1.1 zote tumekuwa watatu kitaifa.
Umekuwa watatu kitaifa. Nataka kufahamu siri ipi mpaka kufika kuwa kupata nafasi Division 1 na kuwa na mtu wa tatu miongoni mwa watu watatu bora wa nchini Tanzania.
Matter of dedications, commitment na kuwa hardworking, maana hayo yote inajumuika moja na discipline. Kwa hiyo ukiwa na discipline unaweza kuwa na dedication, unaweza kuwa na commitment na kuwa hardworking kwenye kazi yako.
Sasa safari ni kwenda nchi gani na kusoma kozi gani?
Naenda kusomea China, kozi ya inaitwa Mechanics with Automation.
Mechanics with Automation. Mechanics with Automation. Aha, kozi hii ulipataje nafasi? Nipatie mchakato wako kutafuta nafasi hata kupata nafasi ya kusoma chuo.
Okay. Kabla ya hapo inabidi nieleze Global ndo alinitambulisha kwenye mambo ya university ya nje, chuo cha nje. Walikuja Ames wakatutambulisha vizuri, walikuja wakatupa maelekezo jinsi ya kupata. Sasa wakati huo nilikuwa kaogaoga kidogo kwa sababu nilikuwa sijui napenda kupata ngapi, naenda kufanyaje baada ya hapo, lakini nikajiamini, nikampata agent wangu anaitwa Janet, akaniongoza vizuri kupata chuo kizuri hicho Hunan. Nilipokipata matokeo yalivyotoka nikapewa full scholarship ya 100%.
Umepata full scholarship. Nini kilichopelekea upate full scholarship?
Matokeo yangu mazuri.
Hebu mfafanulie mtazamaji anafuatilia hapa na kijana mtie moyo kijana ambaye anafuatilia matokeo hayo ni yapi? Ulifaulu vipi ufaulu wako?
Nilipata 1.4.
1.4. Manake hapo PCM 1.4. Hebu taje sasa zile asiyejua 1.4 ina contain nini?
Inabidi uwe na A, A na B moja.
A, A, B moja. Kwa hiyo na A ya nini na B ya nini?
Na A ya pure, A ya chemistry na B ya physics.
Hongera sana mtazamaji, haya yote yamezungumza kwamba matokeo kama haya yanatokea tu iwapo kwamba kutakuwa kuna nidhamu, kujituma na kuelewa kinachokifanya unapokuwa shuleni. Sasa unakwenda kusoma huko, kozi yako ni miaka mingapi?
Kozi yangu ni ya miaka 4.
Miaka miwili. Minne. Aha, na umepata full scholarship. Maana hapa wewe mzazi anagharamia nini?
Mzazi anagharamia malazi ya kulala na mimi mahitaji yangu ya personal expenditures.
Mahitaji yako maana tiketi mzazi anakutafutia, sio? Pamoja sehemu ya kulala na chakula ukiwa kule, lakini school fees pale wewe huende kulipa school fees.
Siendi kulipa school fees.
Ulipokea vipi hiyo kupitia Global Education Link?
Actually Janet ndo alinisaidia yote, na kulingana na matokeo yangu ndo nikapata nafasi kama hiyo.
Basi chukua nafasi kwanza kuwashukuru walimu wa pale Ames kwa sababu wao ndio waliofanya kazi kubwa kwa kutengeneza na kukufundisha, ukiongeza juhudi yako, nidhamu na mengi uliyozungumza hapo. Chukua nafasi kuwashukuru, lakini watie pia vijana ambao wako shuleni kwa sababu video hii itawafikia Ames pale. Sisi ni marafiki na ndugu wa karibu na Ames na Global Education Link, huwa tunafika, tutaonyesha video hii. Washukuru na watie moyo vijana wasome kwa bidii na hatimaye wafike ndoto zako.
Haya, ningependa kuwashukuru walimu wangu wa Ames, walinitoa mbali maana kidogo ni kwa mpungufu wa elimu baada ya hapo, lakini walinichangamsha, wakanionyesha njia, wakanifundisha. Nashukuru kwa hilo. Pia ningependa kuwashukuru wazazi wangu pia walipenda kunisupport wa kukata tamaa pamoja nami mpaka nimefikia hapa. Kwa hiyo napenda kuwashauri wanafunzi wenzangu wengine kuwa na moyo, kuwa na discipline na hard working hiyo ambao muhakikishe wote tunafanikiwa na tunabadilisha taifa letu kuwa ni maendeleo makubwa kuliko taifa zingine. Asante.
Sawa, mimi nikushukuru sana kuongea nawe, nikiamini tu kwamba mambo mengi yameelezwa hapa, kujituma, kwenda kulitangaza taifa, kurudi na fursa, msudi na vyeti peke yake. Naamini hapa kuna kitu umejifunza. Kitu gani kikubwa hapa? Umeambiwa rudi usirudi na cheti peke yake, bali urudi na fursa. Kitu gani ambacho unategemea ukienda kwenda ukifanya kwa ajili ya taifa na kwa ajili yako binafsi?
Ningependa nikirudi huku niwe bonge la investor, CEO kampuni yangu ndio natengeneza magari, ma engine tofauti tofauti, ambao ningependa Kuunda gari jipya ambalo haijawahi kutokea dunia hii, yani to change the world to the better place where I've been never been before.
Sasa nikushukuru sana kwa na wewe. Safari lini?
Safari tarehe 22.
22. Basi nitakie kila la heri, biashara tutakutana airport kukuaga.
Asante sana, asante sana.
Asante sana. Haya, mtazamaji, juhudi hiyo imempatia yeye aweze kupata scholarship 100%. Inawezekana pia kwako wewe na wa Kitanzania ambaye unafuatilia mahojiano haya. Comment chini hapo unatazama kutokea wapi, tuandikie. Lakini ukihitaji kujua zaidi kuhusu Global Education Link, tuandikie na namba simu ziko hapo, tuongee nasi kwa lengo la kuhakikisha kwamba unafikisha ndoto yako. Asante. Mimi ni Albert Kilala.